Lakini sasa inabidi tumweke Rayvanny pamoja na Harmonize. Itakuwa sahihi?
I can say yes.
Okay.
Kwangu mimi Diamond Platnumz naanza kumtoa hata top 5.
Kwa nini?
Hafanyi vizuri. Nikikuuliza tu swali la kizushi, kati ya Diamond Platnumz na Zuchu nani anafanya vizuri? Ni Zuchu. Diamond ametoa video 5 mfululizo. If I'm not mistaken kama sio 4. Mfululizo Wonders, Fine and everything. Anagonga 200,000, 300,000, 400,000. Ile video yake ya mwisho ina 1.6. Video yake ya mwisho. Video ya mwisho ya Zuchu ina 3, no, 4.6, 4 point something. Na ya Diamond ina maisha marefu kwenye YouTube zaidi ya Zuchu.
Zuchu.
So, Diamond ameanza kudrop hata kwenye views. Na si kwenye views tu. Diamond ameanza kudrop hata ile, ujue Diamond akiwa na jambo lake kama Mbeya vile. Mzee, siku hiyo
Nchi inasimama. Matukio, yani matukio yote yanakuwa kule.
mji mzima utasimama akiwa na tukio lake.
Yeah, sure.
Popote pale unapopajua wewe. Nchi nzima itasimama. Lakini umeona lile tukio la Mbeya? Yaani kama hakuna chochote kilichotokea.
Kama kaenda msanii gani?
Yaani ni kama kaenda Harmorapa vile. Ama Hamisi wa BSS.
Tumefika huko.
True.
Okay.
Yaani ilikuwa kawaida na kabeba machawa wake wote. Lakini ilikuwa kawaida. Yaani kabeba Baba Levo, kabeba nani yule nani H Baba, kabeba nani Zuchu mwenyewe. Lakini bado tukio lilikuwa la kawaida. So sasa hivi Diamond amekuwa hashtui. Amekuwa hata akifanya vitu hakuna mtu ambaye anashtuka, yani watu wameshazoea.
Kanunua ndege.
Na ndege mimi sijaiona.
Uliona hiyo? Helicopter, sio ndege, helicopter.
Helicopter mimi sijaiona.
Officially alitangaza kabisa kwamba amenunua ndege, helicopter yake.
Hapo ndio unapotafuta mimi nipigwe mawe. Kwa sababu nitaanza kusema ukweli.
Au utampigia simu.
Nitaanza kusema ukweli na kuanza kumpigia simu mmiliki wa helicopter.
Helicopter.
Nitatafuta wa WCB waanze kunipiga mawe.
Kuna mmiliki wa helicopter. Sio ya Diamond.
Rafiki yake na 001.
Okay.
Rafiki wa 001 yule Mkenya.
Mr. Pimbi, wewe hizi unazitoa wapi?
Na aliyeweka pesa yake ni Mkenya pia. Yeye ana asilimia 65 kwenye helicopter.
Kwenye helicopter.
Diamond Platnumz asilimia zilizobakia 35.
Okay.
Na moja ya masharti mimi nakupa za uvunguni ambazo huzijui.
Nipe za uvunguni.
Na moja ya masharti aliyopewa, yani yule aliyeweka asilimia zake 65. Kwa sababu Diamond Platnumz alitumia brand yake. Na yule jamaa akamwambia it's okay. Sasa mimi return zangu nazipataje? Napataje return? Kwenye mazungumzo yule jamaa akamwambia mimi sina matumizi na helicopter. Kwa haitonisaidia mimi. Ila nataka hii helicopter ikifika ifanye biashara, ikodishwe. Kwa sababu wewe ni brand kubwa na watu wengi sana watataka kutumia helicopter ambayo anaitumia Diamond Platnumz. Siti anayokalia Diamond Platnumz na mimi nikalie siti ile. Kuna matajiri wengi sana wanapenda sifa. Mtu kama Kinasa Msukuma, wakina Matiabo, ni matajiri ambao wanapenda sifa. Wataenda kukodi helicopter ya Diamond Platnumz. Basi hawana shughuli, lakini watakwenda kukodi imradi waandike historia tumepanda helicopter ya Diamond Platnumz.
Okay.
Kwa hiyo yule jamaa akampa masharti, nataka ikodishwe.
Jina la Diamond limetumika kununua helicopter.
Yaani jamaa yeye ni brand tu inamsaidia na sio kitu kibaya.
Okay. Wow.
Asilimia 65 ni yule Mkenya, rafiki yake na 001.
Kwa hiyo unataka kutuambia helicopter sio?
Sio ya Diamond Platnumz. Na hakuna mtu ambaye anaweza kanunua helicopter alafu akataka ikodishwe. Msanii kama Diamond Platnumz, status ya Diamond Platnumz, hawezi kununua helicopter alafu akasema naikodisha. Atumie kwenye shughuli zake alafu aseme naikodisha. Hawezi.
Okay.
Lakini kama ulisikia kauli yake alisema ataikodisha, ataifanya biashara. Meneja wake ameshaongea na yeye, tutaikodisha, tutaifanya biashara.
Sawa, Mr. Pimbi,
Wanapita kwenye masharti na vigezo na sheria.
Kuzingatiwa.
Usimuuzi bosi.
Usimuuzi bosi.
Ametoa 65%.
Bosi lazima umsifie.
Lazima umsifie.
Sawa. Kauli moja ambayo Diamond Platnumz alisema mbele ya spika wa bunge siku ambayo ilikuwa ni uzinduzi wa album ya msanii Barnaba, alizungumzia kuhusiana na, kwanza alizungumzia kama angekuwa amemshika mkono Aslay, Aslay angekuwa mbali sana. Quote kama hiyo ya Diamond Platnumz, neno kama hilo zito mbele ya spika wa bunge lina tafsiri gani?
Kwanza nataka kuendelea kuaminisha umma kwamba of course it's true. Moja ya record label kubwa ni WCB. It's true, hakuna ambaye anapinga kwenye hilo. Currently ni WCB. I appreciate that. Lakini nakataa kauli ya kusema kwamba kama angemshika yeye Aslay, Aslay asingekuwepo pale. Kwani Lavalava na nini? Yuko wapi Lavalava? Miaka mingapi hujai kusikia hata Lavalava na show Bikana sijui makumbi yale makubwa makubwa hapa mjini hapa Tanzania Bongo. Maana ukianza kwenda hata Burundi, Kenya, Kongo unamuonea Lavalava.
Okay.
Hapa hapa kwenye makumbi makubwa na mikoani. Mara ya mwisho kumsikia Lavalava na show yake ni lini?
Labda terms za Lavalava na ni tofauti na wasanii wengine.
Not times. Hakuna mwanamuziki ambaye atakuja tu awe amekaa tu asifanye biashara. Timu nzima WCB na Diamond Platnumz hawezi kuruhusu hicho kitu. Wanahitaji msanii wa kikusaini ufanye show za kutosha, uingize pesa za kutosha kwenye endorsement na platform mbalimbali, YouTube, Boomplay na vitu vingine kama ambavyo wanasifia kwa Vanny Boy.
Okay.
So mbona Lavalava kapooza? Hamna kitu pale. So kauli hii kabla ya kuitamka ilibidi aanze kwanza kumnyanyua Lavalava, walau amfikishe hata robo ya Rayvanny au hata robo ya Harmonize. Lavalava hajafika hata robo ya Rayvanny, hata robo ya Harmonize hajafika. I can tell you, Lavalava hajafika hata nusu ya Mbosso.
Kwa nini Lavalava imekuwa ngumu kwake na yupo kwenye lebo kubwa?
Penzi la Zuchu na Diamond Platnumz limeshika kasi. Kwa hiyo mama anapewa first priority. Mama anapewa, yani Diamond amekuwa busy na msichana wake. Hata ukimwangalia Mbosso sasa hivi hana promotion. Sio Mbosso yule wa miaka miwili iliyopita. Sio kwamba wakati wake umeisha. No. Hana promotion.
Okay.
Nikikwambia ni lini umesikia Lavalava ametoa wimbo wa kwake akamshirikisha msanii hata nchi jirani mkubwa, hata nchi jirani. Angalia wote wakina Hamo, wakina Rayvanny, wakina Mbosso, wakina Zuchu, wote wana collab za wasanii wakubwa, sio Afrika tu. I mean, sio Afrika Mashariki, Afrika wasanii wakubwa. Zuchu kaja juzi kamkuta Lavalava, lakini tayari Zuchu ana collab nyingi za wasanii wakubwa. Penzi
Limenoga.
sio penzi limenuka, penzi limetawala.
So ukizungumza hapo kwa Zuchu, unahisi nani anamtumia mwenzake?
Kwa saizi kuna indirect na direct.
Okay.
Direct moja kwa moja Diamond Platnumz anamtumia Zuchu kwa sababu muziki wake umeisha. Na ndio maana unaona hata nyimbo zile ambazo ameimba na Zuchu ndio zinazotembea kwa views nyingi sana. Nyimbo anazosimama yeye mwenyewe Diamond Platnumz nowadays hazina views nyingi. Mtasubiri sana, iangalie imefanya vizuri kwa sababu ya Zuchu.
Yeah, sure, imefanya vizuri sana.
Katoa nyimbo nyingi sana Diamond Platnumz hazijafanya vizuri. Zuchu katoa nyimbo zinafanya vizuri. So Diamond Platnumz direct anatumia upepo wa Zuchu. Yeye Zuchu kinachomnufaisha ni kupitia lile penzi, kwamba kwa kupitia ile penzi mimi napata promotion, extra promotion. Maana sio promotion. Promotion ni haki yao kupata wale wasanii wote.
Wasanii wote ambao wako chini pale.
Yeah, lakini yeye ana extra promotion, extra investment.
Okay. Okay.
Sawa, Mr. Pimbi, turudi wakati tunamaliza turudi kwa Rayvanny, Vanny Boy, mmoja kati ya wasanii ambaye kwa upande wako wewe, lakini pia kuna mashabiki wengi sana wanatamani afike mbali zaidi. Rayvanny amekuwa ni msanii ambaye anapata sana, ni nyota au ni nini, kupata collab na wasanii ambao wako nje, kupata shows za wasanii ambao wako nje pia. Ni nyota au kuna mtu ambaye anamsimamia Rayvanny? Kwa sababu tumeona pia Next Level tunasikia kwamba ni kuna mtu kaweka pale mkono.
Kwanza nianze kujibia kwenye nyota. Of course nyota lazima iwepo, ni kitu ambacho kinamata, lakini talent.
Okay.
Wenzetu kabla ya kuanza kufikiria kukushirikisha, wanaanza kuangalia potential yako. Ndio maana uliona mtu kama Drake anafikiria kufanya na Wizkid. He's very talented, Wizkid. Wapo kina Davido, sio wapo kina Burna Boy. Lakini kwa nini anawavuka hao wote wanafanya vizuri? Mtu kama Rihanna anafikiria kufanya collab yeye kumshirikisha nani, I mean Wizkid. Wakina P Square wapo ni wakubwa kuliko huyu. So wenzetu wanaangalia sana talent. Sio, unaelewa? Lakini pia wanaangalia potential kwamba sisi tukimshirikisha huyu ni manufaa gani tutakayopata. Sasa wale wasanii wa nje kwa nini wanamfikiria sana Rayvanny? Ni kwa sababu kwanza he's very talented. Na huo ndio ukweli. Yaani to me na sio to me. Ukiangalia kipaji ukamweka Diamond Platnumz, mtoto Alikiba. Ukimweka Diamond Platnumz na Harmo.
Tumtoe Alikiba.
Ukimtoa Alikiba, Alikiba is very talented.
Okay.
Ukimweka Harmo na Diamond Platnumz, hakuna anayemfikia Rayvanny kwa talent. Hayupo. Hata nusu yake hayupo. Labda Alikiba tu. Mimi kwangu mimi ni Alikiba.
Okay.
So wale wakaangalia, he is very talented, ni potential, lakini huyu ana tuzo kubwa duniani. Duniani kuna tuzo mbili tu, Grammy, BET Awards.
Hiyo ndo sababu ambayo nimekuuliza hilo swali. Yaani unajua kuna vitu ambavyo vinatokea, lazima kuwe kuna sababu ambayo inamfanya mtu amjue mtu fulani.
Of course, of course.
So kwa tuzo ya BET, kwa sababu ni tuzo kubwa duniani na ni tuzo ambayo ukipewa inamaanisha cabinet ya watu imekaa ikaona una deserve kupata hiyo tuzo.
Yeah.
So nafikiri hilo ni tundu kubwa zaidi ambalo linampa nafasi kubwa zaidi Rayvanny, kwa sababu lazima mtu amwangalie kwanza ni kwa nini alipewa tuzo.
Yeah. Sasa anapokuja ni kwa nini umepewa tuzo, anakutana na talent kubwa.
Okay.
Si unanielewa?
Sawa.
Anakutana wewe ni potential, lakini ni msanii ambaye hauna fujo, lakini you are doing good.
Okay.
Si unanielewa?
Sawa.
Achana na hao ambao picha nyingi, story nyingi, mapenzi mengi.
Mapenzi mengi. Sawa. Nilikuuliza lile swali la kwamba kuna vitu ambavyo labda vinafanywa ili Rayvanny kushushwa. Yaani kwamba labda kwenye WCB au watu wa WCB au Diamond mwenyewe. Hilo swali nilikuuliza kwa sababu hivi karibuni tumeona matukio mawili. Kwanza tumeona Tetema ya Rayvanny iliondolewa, lakini pia tukaona ilirudishwa tena, na baadaye tena ile ambayo alifanya remix na yenyewe iliondolewa. That's why nikakuuliza hilo swali. Kwa nini vitu vinatokea?
Kwanza ni chuki. Ni chuki, na hapa natumbua jipu ambalo nakwambia ukweli.
Okay.
Mimi ni mzee wa kutumbua. Natumbua jipu ambalo hautalipata sehemu yoyote na usingelipata sehemu yoyote. Rayvanny amelipwa pesa nyingi sana na Maluma. Sio, unanielewa?
Kufanya ile remix.
Kufanya ile remix na kuzunguka ile tour yake.
Okay.
Kuna baadhi ya pesa ameshapewa. Lakini kuna pesa nyingi sana ambayo Rayvanny hajapokea.
Okay.
Na wale watu wamekuja kunoti hicho kitu kwamba kumbe kwa kupitia Tetema hii aliyofanya na Maluma na ile tour, inawezekana ndo vimempa kiburi cha kuondoka.
Okay.
Na of course ndio project tangu Rayvanny ameingia WCB hana project iliyoingiza pesa ndefu zaidi ya ile pale.
Kama Tetema.
I'm telling you, kamuulize atakwambia. Asipokuambia amekuficha kile. I'm telling you the truth. Ndio project iliyomuingizia pesa nyingi sana. Na Diamond amelitambua hilo.
Timu nzima ya WCB imelitambua hilo. Sasa wanahangaika ni namna gani tutamnyong'onyesha huyu kijana ashindwe kulipa hizi pesa tunazozitaka sisi, au hata kama akiweza kuzilipa afikirie hii gap ya kuwa ametoa hizi hela alafu nabaki mfukoni na nini.
Mm. Mm. Abaki pale.
Oya, kuna hela nyingi sana anazitegemea kule kwa Maluma, tunafanyaje? Ondoeni ule wimbo. Wao ndio wametengeneza beat kina Stukizi tu kina nani. Hey!
Mm.
So na haki zote.
Mm.
Hey, this is my song na nini na nini. Kuna hiki na hiki hakijaenda sawa.
Mm.
Shusheni wimbo.
Mm.
Wanashusha.
Okay.
Yeah, wanashusha.
So bado tuko kwenye mstari wa kama tunataka ashuke na yeye asifike mbali.
Kama tunataka washuke. Yeah, wanataka ashuke of course.
Sawa, wakati nafikiri ni swali langu la mwisho. Wakati Rayvanny amefuta kwenye bio yake kwamba hayupo tena kwenye hayuko undersigned under record label ya WCB, tukawa na sisi tumepata story kwamba sasa hizi sio msanii tena wa WCB. Ghafla tukamuona yuko kwenye, ilikuwa sijui ni show gani hiyo, tukamuona yuko na Diamond Platnumz
Iko Sudani, if I'm not mistaken, is Sudan au Ethiopia?
Ethiopia. Yeah, alienda Ethiopia kufanya show na Diamond Platnumz. Ile show ilikuwa ni kwa makubaliano au ilikuwa ni show ya namna gani mpaka tukamuona pale?
Ile ilikuwa ni show ambayo Rayvanny tayari ashatoka WCB. Unajua by the time Rayvanny anatangaza kutoka WCB, sio kwamba ndo alikuwa ametoka.
Mm.
Alikuwa amesha step out muda mrefu. That was just a statement tu.
Ah, okay.
Akana show, na muda ule anaenda kufanya show alikuwa ashatoka. Na ndio maana kama ulifuatilia posti za Diamond Platnumz akiwa katika show na Rayvanny, hakuposti picha ambayo iko sambamba na Rayvanny.
Mm.
Mara nyingi picha alizoziposti ni either zimemkata Rayvanny mgongo au zimemkata bega au zimemkata mkono au mguu unaonekana wa Rayvanny.
Mm.
Lakini hajaonyesha hivi kabisa akiwa na Rayvanny. Kitu ambacho sio kawaida yake.
Okay.
Sio kawaida yake. So by that time Rayvanny alikuwa ameshaanza process za ku step out.
Okay. Sawa bana. Mimi kuna kitu nilikuwa nataka kusema.
Yeah.
Mm.
Nikuongezee tu kwa nini wameamua kuchukia ile project ya Tetema na kuamua kuiondoa.
Mm. Mm. Mm.
Nakupa tu siri.
Mm.
Yeye mwenyewe Diamond Platnumz, kwa hela ambayo anaichukua Rayvanny, yeye Diamond katika maisha yake yote hajawahi kuingiza hiyo hela kwa kupitia mziki wake kwa kipindi hicho kifupi.
Mm. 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 Acha.
Yaani ameingiza pesa nyingi kwa kipindi, lakini kwa hiyo pesa ambayo Rayvanny anaingiza kwa kupitia Tetema alofanya na Maluma, ye Diamond hana project iliyomlipa pesa nyingi kama project kama pesa anazolipwa Rayvanny sasa.
Mm. Kirefu. Mm. Pesa nyingi. Hatujui tu ni shilingi ngapi.
Naifunika. Lakini hesabu ni B. Yaani sio B moja, ni B plus, yani ma B, ma B, ma B.
Mabibi mengi sana.
Mimi naiweka tu chini ya kapeti. Rayvanny anaweza kaniambia bwana, wewe hizi habari umeweza kuzitoa wapi Pimbi? Lakini that's the truth.
Kitu kikubwa zaidi ambacho nimetamani kuzungumza naye hapa ni theme nzima ya wewe kuwa unamzungumzia Rayvanny. Ndio maana umeona nimebase sana kwenye kile ambacho anakifanya Rayvanny na kile ambacho wewe unakisema. Unajua kuna watu wanaona tu ni kama umekurupuka, umeamka, unasema kwamba huyu mbona anafanya hivi, afu uko upande wa Rayvanny. Nikatamani kufahamu zaidi ilikuwaje, na wewe umeniambia kwa sababu ya mazuri, lakini pia ni msanii ambaye yuko namna hii. Sasa nimepata picha na ndio kikubwa ambacho kimetufanya sisi tu hapa na wewe. Cha kumalizia kabisa, wasanii ni wengi sana ambao wanaimba na wengi wanafanya vizuri, lakini tumekuwa tuna wasanii wale wale kila siku. Hata sisi watu ambao ni waandishi wa habari na watangazaji tunawatafuta watu wale wale kila siku. Kwenye industry yetu hii, unahisi kitu gani haswa kiongezwe na kipunguzwe ili tu tuna level kama vile ambavyo tunaona wa Nigeria? Kuna wasanii wengi sana, ukisikiliza ngoma za Nigeria na ukiangalia jinsi ambavyo wana trend, unaona kabisa ni wasanii wote wanabebana.
Kwanza mi binafsi nashukuru mchango wa Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa sana kwenye industry yetu.
Mm. Mm.
Lakini kuna kitu ambacho Diamond anacho ambacho sio kizuri kwenye industry, kwa afya ya industry.
Mm.
Ni kizuri kwa afya yake yeye.
Mm. Okay.
Hataki mtu yote aje akae mbele yake. Hataki na hayuko tayari.
Na Diamond yuko tayari atumie kiasi chochote cha pesa. Usisogee pale alipo yeye kwa gharama yoyote ile. I'm telling you. Kwa gharama yoyote, kwa kutumia mbinu zozote zitakazohitajika. Usisogee pale.
Au nipe mkono tushindane.
Mambo yanipe mkono tushindane. So watu kama hawa kwa sasa tena hatuwahitaji.
Okay.
To be honest, natamani kumuona mfano mzuri tu. Mwangalie Marioo. Kama sio upepo wa Diamond Platnumz sijui hamu. Marioo angekuwa, sisemi sio mkubwa, ni mkubwa, lakini pato lake halilingani na ukubwa wake.
Mkubwa. Yaani angekuwa zaidi ya. Okay.
Ni kwa sababu kule juu kuna watu wameshikilia zile connection. Yaani wao wamezishika, hazitaki zije huku. Ile mlija ya kushuka chini wameikamata, inaenda kwao. Uwe mlija mdogo, uwe mkubwa, wa kushusha damu ndogo, damu kubwa, maji, wao wameshika. Na and his Diamond Platnumz anatakiwa kutoka kule ili ile mirija ishuke na hawa vijana wengine wapate.
Lakini watu wanasema kwamba kama hauwezi kushindana na sisi, ungana na sisi.
Na ndio maana unaona vijana wanaendelea kupambana. Mtu kama Hamu ametoka, amechoka. Nataka na mimi nipambane, nitafute mrija wangu. Mtu kama Rayvanny amechoka, ameshaona madudu.
Okay.
They don't talk. Hawaongei tu kwa sababu ya discipline. Lakini kuna madudu pale mengi, mengi.
Okay.
Lakini kuna watu hawaongei kwa sababu ya heshima na discipline, na wengine hawataki kuonekana kwamba eti tumetoka ndo tunaongea vibaya. Aliongea vibaya ni Hamu, na Hamu kwa sababu ana maisha yale ya kisela kisela. Inamharibia pia.
Sawa.
Yeah.
Okay.
So kwangu mimi natamani kumuona Diamond atoke pale. Asianguke kiuchumi wala nini. No. Mimi sina roho mbaya namna hiyo. Aendelee kuwa msanii mkubwa, tajiri na nini, lakini pale juu atoke, wakae wakina Rayvanny, wakina Macvoice, pale juu wakae wakina Marioo, wakina J Melody, wana muziki wazuri sana. Wewe mwenyewe unaona wakina Kusa. Tunataka damu changa na yenyewe ije pale. Unajua Diamond kijiti alichokichukua akakipeleka sehemu, pale alipokifikisha hawezi tena kukichukua pale akakifikisha sehemu nyingine.
Sehemu nyingine inabidi mtu mwingine atokee.
Yeah, we need these guys ili wachukue hichi kijiti wakipeleke sehemu nyingine.
Okay. Yeah. Mi nafikiri hatuna mengi zaidi ya kuzungumza kwa sababu Mr. Pimbi kama mtu wa fact, mzee wa fact, ameweza kutupa details nyingi sana. Unaweza ukashangaa interview nzima imejaa Rayvanny, Rayvanny, Rayvanny kwa sababu Mr. Pimbi ni moja kati ya watu ambao amekuwa akizungumza na kusema mazuri ya Rayvanny na akitoa details nzima. Mimi nilipenda sana, kuna siku aliniambia Rayvanny kawa nominated kwenye tuzo fulani, hata mimi nilikuwa sizijui. So ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana. Kwa hiyo ambaye ni shabiki yake unaweza kumcheck kupitia Instagram yake kama Mr Pimbi, unaweza kumpata hivyo ukamfollow na ukapata details nyingi, lakini pia nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch. I go by the name JS behind the camera. Mtu mbaya au sio? Bana, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Wala anytime any day.